Naitwa afisa mhifadhi mkuu Davis Mushi, niko hapa Nyerere National Park, ni mkuu wa idara ya ulinzi Nyerere National Park. Majukumu yangu makubwa ni kuhakikisha ulinzi na usalama wa rasilimali zote za hifadhi ikiwemo wanyama wote na maliasili zilizoko ndani ya hifadhi, lakini pia na usalama wa wageni na mali za wageni. Hiyo ndio kazi kubwa tunayoifanya. Kimsingi tuna kanda karibu almost 6 za kiulinzi, na kila kanda ina ile setup kwa ajili ya ulinzi. Kila kanda ina vituo vyake na kila kituo kina askari, kuna patrol unit kwenye kila kituo. Lakini pia tuna mobile patrol teams. Kwa kwenye kila kanda tuna vituo na kwenye kila kituo kuna askari wa doria, lakini kila kituo kina gari ya doria na vifaa vingine kwa ajili ya doria. Kuna boti, kuna vifaa vingine vya doria kwa ajili ya kila kituo. Kimsingi kwa ujumla, hali ya ujangili kwa Nyerere National Park sasa hivi tunamshukuru Mungu, hali ya ujangili inashuka kulingana na miaka ya nyuma, lakini haijashuka hivi hivi. Kuna jitihada nyingi zinafanyika kwa ajili ya kuhakikisha ujangili unakomeshwa. Lengo ni kukomesha kabisa pale inapowezekana, kwa sababu tumezungukwa na vijiji vingi na wanyama hawahitaji passport kwenda mahali popote, wanaweza kwenda mahali popote wanapotaka kwenda. Kwa hiyo inabidi tuendelee kuwalinda. Kwa hiyo bado ujangili upo, lakini umepungua kulingana na kipindi cha nyuma. Sababu kubwa za kupungua kwa ujangili ni mbinu mbalimbali tunazotumia sasa hivi. Ndugu waandishi wa habari, sasa hivi tunakwenda kwenye ulimwengu wa teknolojia. Ujangili sio kama zamani, maana nao wanatumia vile teknolojia kufanya ujangili. Kwa hiyo tuna move kwenye teknolojia na sisi. Tuna mbinu nyingi za doria kama nilivyosema. Sasa tunatumia vifaa kama drones. Drones inakwenda hapa kilomita 15 ukirusha, lakini tuna na pilot wa drones tunao vile vile hapa, tuna train pilot wa zile drones. Kwa hiyo unaweza kurusha drone kilomita 15, kilomita 10 na kuendelea, kuona hali halisi ikoje ya ujangili. Kabla hujatuma gari la doria kwenda kufanya doria mahali fulani, unaweza kurusha drones kuangalia hali halisi ikoje. Kama unaona eneo ni salama, huna haja ya kupoteza nguvu kwenda kule. Unaweza ukalenga pale ambapo unajua kuna shida, unakule unalenga kwenye shida moja kwa moja. Lakini acha na drone, tunatumia doria za ndege. Hapa Nyerere tuna ndege inakaa hapa na tuna pilot. Kwa hiyo tunaruka asubuhi, tunaruka jioni. Lakini na pale tunapoona tuna mahitaji ya kuruka, tunaruka juu kuhakikisha usalama wa hifadhi kwa kutumia ndege. Ndege ni kifaa kizuri sana kwa doria, ndugu mwandishi wa habari, kwa sababu inakupa wigo mpana wa kuona chini pakoje. Na unapogundua kuna shida chini, basi ni rahisi kutuma ground patrol kwenda pale kuhakikisha ile tatizo linaonekana inakuwa solved mapema. Kwa hiyo ndege inakuwa ina askari kule juu na wanakuwa wana gadgets ambao ni GPS. Kwa wanapoona kuna shida wanachukua coordinates wanazituma kwa ground patrol, wanakwenda moja kwa moja kuhakikisha wana rescue situation pale. Lakini sasa hivi tunakuwa na helicopter vile, doria za helicopter tunazifanya, lakini tuna pikipiki tunafanya doria za pikipiki vile vile kuhakikisha kila mahali tunafika. Lakini tuna vikosi vya doria ambavyo ni special. Tuna kikosi tunaita ni desnaring team. Ni kikosi maalum kwa ajili ya kudili na nyaya au na mitego inayowekwa na majangili. Kwa kile kikosi ni kikosi special, kina gari yake, kina watu, kina kila kitu. Kwa akiamka asubuhi, kazi ile routine activities kuhakikisha nyaya zote zinazokuwa na majangili ndani ya hifadhi wanaziondoa. Kikosi kinachotegemea. Tuna vikosi vitatu kama hivyo. Kwa hiyo inafanya hiyo kazi. Lakini kama nimekuambia kuna issue tuna doria za pikipiki sasa zinafanya vizuri sana. Doria za helikopta zinafanya vizuri sana sasa hivi. Lakini ukiangalia Nyerere sasa hivi, ndugu mwandishi wa habari, mito ni mikubwa. Na sasa tuna bwawa la Mwalimu Nyerere. Ile bwawa limekuwa baada ya kuwekwa ule ukingo pale limekuwa kama ziwa sasa. Kwa hiyo tunahitaji doria za boti sana. Tuna boti za kisasa kubwa na nzuri, mkienda mtaziona. Ndio tunafanya doria kule sasa, ule ndani ya ile ziwa, lakini ndani ya ile mito yote tuna vikosi vya kwa ajili ya boat patrol. Kwa hiyo utaona ni kwa nini ujangili unapungua. Tumehakikisha tunatumia mbinu tofauti tofauti kuhakikisha kila mahali tunafika. Kwenye maji tunafika, anga tunafanya, kwenye ground tunakwenda, pale ambapo gari ipiti tunatumia pikipiki, kwa kisi tunakwenda kila mahali.
Kingine kuna issue ya human wildlife conflict. Unajua Nyerere kuna wanyama wengi na wakubwa, tuna tembo, tuna simba, wanyama ambao kitabia wana home range kubwa kama tembo. Wanatoka nje kule, wengine wanaharibu mazao ya watu, bahati mbaya kuna wakati wanakozi wanasababisha vifo. Kwa tuna vikosi kule nje ya hifadhi special kwa ajili ya kudili na wanyama waharibifu na wanyama wakali. Na vile vikosi kule vile vile tumeviwezesha vile vile. Wanatumia drones, lakini wanatumia pikipiki, lakini vile vile wana magari. Kwa kila mara tukipata wito kwamba kuna tembo wameingia kijijini, kikosi cha kwenda kufukuza tembo kinakwenda saa ile ile, lakini saa ile tunawazuia kurusha drones. Yale mapito ya tembo tunayafahamu sasa. Kwa hiyo kila jioni unarusha drones, unaangalia ile tembo wanatoka saa ngapi. Sasa ile kutumia drones unawazuia mapema kabla hajafika kijijini, unaenda kuwazuia kabla hajaruka mpaka wa hifadhi. Kwa hiyo inakuwa ni kwetu inaturahisishia sana kazi ya kuhakikisha tembo hafiki kijijini, ili kuhakikisha usalama wa watu na mali zao wana kijiji unakuwepo.